Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika ofisi ya msajili wa vyama, wagombeaji wasio na vyama wameendelea kukita kambi wakisubiri mwelekeo wa kuidhinishwa kushiriki kwenye kura za Agosti tarehe 8 mwaka huu. Mwanahabari wetu Raquel Muigai amekuwa huko na alituandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wanasiasa walikita kambi katika afisi za msajili wa vyama wakiwa na matumaini ya kupata cheti kitakachowaidhinisha kugombea viti mbalimbali kama wagombezi huru katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Hata hivyo, ni shughuli iliyokumbwa na matatizo hapa na pale kama vile baadhi yao wanatueleza.
We are so furious we have not been cleared. They are saying that they called the letters on Friday and we are not there, so we fail to understand. Yet we were there and they are saying that they called the letters. We have not seen the letters and we have not been cleared. I've been here since 7 and up to now it is 1. I'm very much annoyed of what is happening with this office.
I've been here for like 2 weeks now. The only problem I'm being told, there's a problem with my symbol. Now, I don't know where to start because every time you come here, you're told to wait. So our problem is there's an efficiency in the people who are working here.
Kwa mujibu wa afisa wa usajili hapa Ezekiel Obonyo, zaidi ya watu 300 wameweza kuhudumiwa tangu asubuhi.
I think we have been serving everyone else. Like I think you came here in the morning, you found people queuing, so we couldn't send them away to wait for those who had also applied last week, but they were not here. We keep on reading letters here. They're all being taken back to the office because the owners are not here. People apply, but then they don't come. Friday, we had a batch of letters which we were not able to distribute because the owners were not here. So I don't think it's our mistake. It's their own mistake. They apply, then they go.
Ikiwa leo ni siku ya mwisho kwa wagombezi hawa kuidhinishwa kuwa wagombezi huru, wako baadhi yao walioleta stakabadhi zao kwa mara ya kwanza siku ya leo.
I was here by 7 in the morning today, and when we came, we were there for like 2 hours. Then we were told that the deadline had passed and that they are not taking more new applicants.
So were they able to pick up your submissions, and have you received any service since then?
Okay, after that, after a while, we were there at the gate, and then they told us to make lines. We queue along the gate so that the servers. So that was a nice surprise. So I would actually say I'm impressed, though it has been a while, but so far I've been to the office, I presented my papers, and they are in the process. We've been told to pick them or get their verdict by 4.
Kwa sasa ni matumaini ya wagombezi hawa pamoja na maafisa wa usajili kuwa shughuli hii itakamilika kabla ya wakati rasmi uliotengwa na tume ya IEBC kukamilika. Raquel Muigai, KTN News, Nairobi.
Tuelekee mjini Garissa ambapo wenyeji wanalalamikia ukosefu wa vitambulisho vya taifa. Hofu yao ni kwamba hawatashiriki shughuli ya kupiga kura mnamo Agosti. Kosa ni la nani? Tupate taarifa kamili.
Kitambulisho mara ya kwanza nimekata 206 nikiwa form 4. Haikutoka mpaka saa hii, naye nimekata mara nyingine kama 212 nikaenda Masalani tena kupata kitambulisho, nimekata ingine Bogyar, nimekata ingine ya Bagaili, na mpaka sasa hivi hakuna kitambulisho nimeipata.
Bado lakini hawajapewa vitambulisho, na naomba tafadhali ikiwezekana, na najua serikali itaweza wanapojaliwa, hao vijana wapewe hizo vitambulisho, wajaribu kuwa na haki ya kuonyesha kwamba na at least sauti yao pia itambulike. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, vile vijua vijana kama wapewi kitambulisho, kutakuwa na jambo nyingi itakayochangia kiamani. Ulivyojua tuko kwenye boda na boda ya Somalia, unajua nchi ya jirani ya Somalia, usalama wake si nzuri.
Mimi si, sasa kama una kitambulisho ya nini upige kura? Hata kama unajua kama una kitambulisho hakuna haja ya kupiga kura.
Do anything without ID. So it's our first step and this is our right. So it's something in fact we are demanding, but tunajua kwamba serikali lazima ikumbushwe, labda imesahau, na sisi tupo hapa ndani ya serikali pia, we will do our best, at least to do our best.
Mazingira sasa, ambapo kuenea kwa taka katika mji wa Machakos kunazua wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa haswa mjini humo. Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, uchafu huu haujazolewa, huku wachuuzi wakitaka suluhu ya haraka na ya kudumu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Machakos. Wamiliki wa nyumba pia wanasema wamekadiria hasara ya shilingi milioni 5 kila mwezi, kwani wapangaji wengi wanahama kufuatia uchafu huo.
Tunapotuma kilio chetu takataka ije iokotwe, tuambiwa malori yapo, lakini matingatinga hayapo. Kwani Gavana Mutua, tingatinga ziko wapi zikabeba hizi takataka? Alafu hizi takataka zimeadhiri watoto ambao tumerent nyumba hapa karibu na hii takataka, wamegonjeka, wengine mahoma, wengine kuhara, uchafu, mpaka dudu konokono zinaingia mpaka kwa nyumba. Sasa hii itaisha lini na huu takataka utaondolewa lini?
Gani ya kuendelea kulipa ushuru? Sisi wanabiashara tunasema ya kwamba kama hawatachukua hatua tutaanza maandamano na baadaye hatutalipa ushuru ambao sasa inatakiwa tulipe wa mwaka huu. Hatutasimamisha kulipa mpaka walete trakta itengeneze soko yetu.
Wakati watakuwa wanafanya election, watafute viongozi wale wanaweza kuwasaidia. Maana hii yote propaganda tunasikia ati oh, Machakos number one, Machakos number one. Hakuna kitu. Chafu mnaiona nyinyi wenyewe wa Kenya. Chafu iko mingi na biashara imeharibika hapa Machakos.
Turejelee masuala ya siasa ambapo shughuli ya mchujo wa chama cha KANU eneo bunge la Fafi haikufanyika ilivyoratibiwa hata baada ya agizo kutoka kwa jopo la kutatua mizozo ya vyama. Jopo hilo liliamuru chama hicho kuandaa mchujo kwa kipindi cha chini ya saa 48 baada ya mwaniaji mmoja kupinga kupewa tikiti ya moja kwa moja kwa mpinzani wake. Hata hivyo, wapiga kura walipanga foleni ndefu bila kuona dalili ya maafisa wa kuendesha shughuli hiyo wala vifaa vya kupigia kura.
We are today supposed to conduct KANU nominations for Fafi constituency. I was informed of this nomination after a court ruling by the party yesterday around 6 to 7 p.m. while I was in Nairobi.
We came here 5:30 a.m. expecting the process to begin. Up to now, 11 a.m., nothing has arrived.
The court ruling was 48 hours, which lapses 6:30 today. Less than 7 to 8 hours from now. They have not yet arrived. The personnel, the officials, the registers, the material, everything have not arrived. I don't think they can. They are not even in Garissa town. They are still in Nairobi, I think. I don't think they can come in time and do these things.
Kwingineko, wataalamu wa nyanja mbalimbali kutoka kaunti ya Taita Taveta wameungana pamoja na kuapa kumpa Rais Uhuru Kenyatta asilimia 90 ya kura wakati wa uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8 mwaka huu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa bandari ya Mombasa Vele Mwakamba, ni wakati wa Jubilee kupewa kura hizo baada ya wakazi kukosa imani na serikali ya kaunti pale wananchi walipomuondoa gavana John Mruttu kwenye kura za mchujo. Wataalamu hao wamesema kwamba wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba Jubilee inanyakua viti vingi kuanzia wawakilishi wodi hadi nafasi ya gavana katika kaunti ya Taita Taveta.
Katika Taita Taveta County, vile zamani ilikuwa inasemekana ni opposition zone, vile wanaita ODM, mara sasa ikaitwa NASA. Saa hii katika target yetu tunatarajia katika 155,000 registered voters tunatarajia kuchukua kama 150 votes. Sasa hapo kama watu wakiwa na turnout mzuri, hatutaki kushuka chini ya 125,000. Manake sasa ukiangalia nominations za juzi vile zimeenda, itakuambia ya kwamba chama kimeingia mashinani. Ikiwa wameanza na governor, wao wenyewe wamemtoa, yaonyesha kwamba bado tuna msukosuko katika upande huo, na sisi tutaingia katika chama.
Tumeamua tutaitetea, tutafanyia kampeni serikali iweze kuendelea katika muhula ule mwingine unaokuja, serikali ya Jubilee, kwa sababu tumeona mafanikio hapa nyanjani.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo. Nitakaporejea tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya mahojiano. Kama nilivyokuarifu, tunazungumzia nafasi ya vyama vidogo katika siasa katika msimu huu. Tutakuwa nao wawakilishi kutoka chama cha Economic Freedom Party pamoja na Ukweli Party. Usiende mbali.